Kibenge TV.
Nina wazi mambo itakuwa bora na hii nchi itanyoroka na ile ambayo tunahitaji tutaipata,
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
kwa sababu tumechagua wakandida wa ABG kote kwenye biko. Ukikutaniwa huko Fizi, sema nani kandida wa ABG? Niko Mwenga, nani kandida wa ABG? Ndio mwenyewe nitachagua. Hapo utakuwa umesaidia nchi kwa uongozi bora. Ndiyo maana tunawashukuru nyinyi nyote na tuna furahia wale ambao wamekwisha kujiandikisha tayari. Nimesikia wengi wamejiandikisha kuwa wanamemba wa ABG, wamefanya akte yao ya kujiandikisha kwa malisi, na ile malisi iko kwenye ofisi yetu. Sasa tunawafurahia nyote wenye mmejiandikisha na wenyewe wajiandikisha, tunawafurahia na tunawahimiza nao wajiandikishe msiku zijazo. Hata leo hii hii unaweza jiandikisha kwa office na tuna prendre acte, tunakubali kama unakuwa mwanamemba wa ABG. Adhesion ya ABG ni bure. Kamata tu decision leo, kama wale wamekwisha kujiandikisha, tunaweza omba wawaite, wataita group na ile magroup itasimama tu kwenye iko inagusa ku drapeau ya ABG, ninawazi drapeau itakuwa karibu. Basi na mimi na prendre acte sababu na representer ABG cote. Na pale utapata carte kwa office, ni ile carte ndio utalipa. Ile carte ndio utalipa. Hata kama haujaikamata unaweza geuka deja membre wa ABG anatanda uende retire carte yako. Na carte ziko tulikuja nazo, mnaweza zipata hata kesho, kwa sababu hapa tutafanya makarte ni kwa office. Lakini wale wamejiandikisha wanaweza jijulisha. Nitaomba interfederal asome groupe ziko ngapi, twende haraka. Groupe itakuwa inasimama tu, tunajua kama imejionyesha inagusa kudrapo, na mara moja tuna prendre act kama mgeuka wanabeba wapi. Watakuwa mfilme yetu na kesho wataweza kuwa nommé kukila poste ya ABG na kukila poste ya démarche yenye ABG inaweza fanya, ili na wewe upate kushirikishwa mumambo hiyo ya kikazi au mumambo ingine ya chama. Ni vile nimemaliza deja point ya na kwa komisho ya point ya ine itamalizika kwa kulomba interfederal, anasoma tu bamambre benye basi, hakuna shida. Benye batakuwa hata huko kule nyuma, utabaki kule nyuma, utasimama tu nafasi uliko, sababu watu ni wengi. Wamejiandikisha ngapi? Totale 1977 wameadhérer tayari mu ABG. Waliposikia kama tunafika 1977 tayari inachunga makati. Na wewe usibakie, kwa sababu wamoja walikuya walikuwa hawajua kama tuko na andika. Wataandikwa, ninajua leo tutatambuka 2000. Nina imani kama itatambuka. Kwa sababu kwa 1977 ukichanga na wale ambao walikuja nyuma wanaweza nao kujijulisha na inafika. Basi atataya tu mara 29 ndo procédure abrégée. Anataya group inasimama. Yeye atasoma tu chiffre ni wangapi. Wenye kuwa karibu wanaweza gusa kudrapo yenye kuwa karibu, na mara moja tunaconsidérer tuna prendre acte kama wanageuka wanamemba wa ABG. Utasoma na tutakuwa na prendre acte. Donc utasoma 29 fois na tunamaliza kazi ya leo. Aksanti, tutamupa parole asome.
Na waza tena, kama hujachoka, tunaweza tena kushangilia kwa hii moa ambayo vice president national wetu anamaliza kutoa. Tunakushukuru Professeur Vice President National wa ABG kwa hii neno zuri ambayo umetupatia. Hawa ndio watu ambao officiellement walikubali kujiunga na ABG na pamoja tunaweza. Sous-section ya Kakombe, watu wapya Ni 170 personnes, 170. Kama unaweza kusimama na tunashangilia haraka haraka. Kakombe, Kakombe, Kakombe. Muwake ni kusimama tu kwa mko tu, msijideplace, msichoke sana. Basi tunafanya hivi, tutakuwa tunaita tu ile representant wa ile group ndio anakuja hapa mbele kusudi tucree embouteillage, na wengine wanabaki wanasimama kwenye wako. Tulisema sous-section ya Kakombe ni 170 personnes. Representant iko hapa Papa Damas, na tunaweza kushangilia na wanapata déplacer. Merci beaucoup Frère Damas. Sous-section ya Kasenga 8 CEPAC ni 172 personnes, 172 ndio watu ambao walikubali leo kujaza visa ABGA, na ni mama ndio kiongozi. Tumshangilie mama kabisa, mama shujaa. Sasa sous-section Tigo ni 136 personnes, tunaomba kiongozi ajige hapa mbele na tunamshangilia. Sous-section Avenue Kalundu.
Kumaliza mwaka ni tunda, tunawateremshia bei ya mashini ya kutotoa vifaranga. Mashine ya kutotoa vifaranga 264 bei inakuwa dolari 248. Mashine ya kutotoa vifaranga 528 bei inakuwa 290. Mashine ya kutotoa vifaranga 1056 bei inakuwa 349 tu. Karibuni basi, harakisha ili mashine yako tupate kukupakizia mbele ya wakati. Mnaweza kutafuta kupitia website kwa namba ambayo mnaiona hapo, ama mkatupigia moja kwa moja katika WhatsApp yetu. Asante, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.